Kusini tunaita kuchele na kunicha, yaani kumekucha na kumechangamka. Hapa ni jimbo la Rungwe mkoani Mbeya, ambapo wagombea kadhaa ambao majina yao yamerejeshwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wameanza kujinadi kila mmoja kwa namna yake, huku baadhi wakieleza kwamba yaliyofanyika na watangulizi wao yatakuwa mara mbili mara tatu, na wengine wakisema wataacha kwenda kula bata jijini Dar es Salaam, bali wao watashughulika na matatizo ya wananchi katika jimbo la Rungwe mkoani Mbeya. Lakini wapo ambao wameeleza kabisa kwamba wao kutokana na uzoefu wao wa kusimamia miradi mikubwa ya kitaifa watajenga mpaka vyuo vikuu katika wilaya ya Rungwe ama jimbo la Rungwe. Lakini kabla hatujawasikiliza, wanasiasa wengi wanayo maneno mengi ya faraja na kusisimua. Kwanza tumsikilize marehemu Bernard Membe alipokuwa anawania nafasi ya urais katika nchi ya Tanzania. Alisema haya yafuatayo.
Nikishaapishwa na kusaini wino wangu mwekundu pale kwenye uwanja wa Taifa, jioni tutakuwa na tafrija.
Huyo ni marehemu Bernard Membe katika uga wa siasa wa Tanzania. Lakini turejee katika jimbo la Rungwe. Yupo huyu Gwamaka Mafwenga. Daktari Gwamaka Mafwenga ameeleza kwamba yeye akipata ridhaa ya wananchi, hasa ya wanachama cha Mapinduzi kwa sasa, hakika yeye katika uzoefu wake wa mambo ya kusimamia miradi mikubwa ya nchi ya Tanzania atajenga au kuhakikisha kujengwa kichuo kikuu katika jimbo la Rungwe. Karibu tumsikilize sera hizi.
Daktari Samuel Gwamaka Mafwenga. Nimewiwa kuchukua fomu na ni mgombea wa nafasi ya ubunge kwa sababu ya uwezo ambao naamini kwamba nitaleta tija katika wilaya yetu hii ya Rungwe na jimbo letu la Rungwe, lakini zaidi katika kijiji cha Lupepo na vinginevyo. Mimi nimekuwa nikisimamia miradi mikubwa ya kiserikali ikiwa ni pamoja na mabwawa kama la Julius Nyerere, mabomba kama ya mafuta kutoka Tanga kwenda Uganda. Zote hizo nimezifanikisha. Barabara kama mnavyoziona, mimi hizo ndio kazi zangu. Naamini kabisa kwamba mkinipa hiyo nafasi hatutakuwa na mabonde na matuta ya barabara kama tunavyoziona. Lakini sio hicho tu, mimi ni mwalimu wa chuo kikuu. Naamini kabisa kubwa zaidi tuanzishe hata chuo kikuu kwenye wilaya yetu ya Rungwe ili wananchi mpate unafuu wa watoto wenu kwenda vyuo vikuu badala.
Huyo ni Daktari Gwamaka Mafwenga. Lakini yupo huyu ambaye kwa kweli nadhani watu wengi wanamkumbuka, aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Si mwingine, lake jina ni Richard Kasesela, naye akawa na sera hizi.
Sela, mwenyeji wa Nkunga na huko huko, kwa mnajua ni nakaa wapi, lakini kilichonileta leo, miaka 2010 niligombea, 2015 tena nikagombea, lakini nimekuja tena nakuta hali haijabadilika. Hali ya uchumi ni shida, mpaka roho inauma. Sasa nimerudi nakuja kupambana kuhakikisha nanyanyua hali ya uchumi ya kwenu. Mnalima ndizi, mnalima kila kitu, mnalima parachichi, lakini hali ya uchumi yenu haibadiliki, iko pale pale, inasuasua. Mnahitaji msemaji atakayewasemea bungeni, atakayewasemea kwa wananchi. Mnahitaji Mtanzania ambaye anajulikana, anaweza kuwatengenezea network, Nkunga ikanyanyuka. Natamani nikija nikute Nkunga wa mama mnaendesha magari yenu, yaani mna hali nzuri ya kimaisha. Nyie ni Tanzania, kwa nini nyie hali yenu iwe shida wakati wengine wanakula raha? Kisha hivi vyote vilivyofanyika kwangu mtaviona mara tatu.
Naam, ni burudani kwa kweli, hakika hakika ni burudani kwa wajumbe. Wajumbe wanasikiliza tu, lakini wanayo maamuzi yao itakapofika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mtazamaji, wewe unasemaje kwa sera hizi ambazo zinaendelea kunadiwa na wagombea kupitia ndani ya Chama cha Mapinduzi, wakiwaeleza wajumbe wao ambao wanatarajia kuwapigia kura ifikapo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025? Huko tulikotoka, tulipo na twendako, na hatuwezi kufika twendako bila kuangalia tulikotoka. Mtazamaji, Una maoni gani kuhusiana na sera hizi za wagombea wa ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Rungwe na hapo ulipo pia? Karibu.